Ijumaa hii WCB wameachia ngoma yao mpya ambayo inaitwa Quarantine. Diamond Platnumz, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Queen Darleen pamoja na Zuchu wote kwa pamoja wameshiriki katika ngoma hii ambayo sasa hivi ina trend namba 1 katika YouTube. Ni ngoma ambayo imepokelewa kwa mapokezi mazuri kabisa. Kama unataka kujua sisi tumeichukuliaje, kuna video ambayo tumeichambua, kwa hiyo nenda katazame mtazamo wetu au kasikilize mtazamo wetu. Nipo na Chris Favors hapa, nataka tuzungumze kile ambacho kinaendelea kule Kenya kwa jamaa ambaye anaitwa Magix Enga. Inaonekana kama anataka kutembea na upepo pia, upepo wa karantini, kwa kile ambacho amekiandika.
Upepo wa quarantine.
Ameanza kwa kuweka screenshot, ni screenshot ya maneno aliyoandika, someone tell Diamond Platnumz, ameandika Platinum, I want to sign him and his whole team, Magix Empire Studios. This is after watching his new video. Hashtag Magix Enga on the beat. Alafu akaandika record with Magix Enga. Hiyo ya kwanza. You can imagine povu nyingi sana hapa kwa sababu alichokiandika ni kumkosea adabu.
Kosa heshima kabisa WCB nzima yani.
Unaona amekosea heshima WCB.
Yeah.
Akuishia hapo, akaja kusema tena, I don't hate Diamond na sio competition. Nani ako na pesa? Kuna kitu about that new song and the only way to save that is to work together. Hashtag Magix Enga on the beat. Maina Kageni amecomment hapa, mtangazaji wa Classic ya huko Nairobi, redio maarufu sana. Akamwambia call him bro, he is keen, he's a keen follower of your work. Or call me and let's get the both of you together. Kwamba ampigie Diamond ama ampigie Maina kwa sababu ni mshikaji wake, na wafanye kitu, wafanye jambo, aweze kuwa sehemu ya kusaidia hiyo issue itokee. Amepost tena screenshot ya video ya Wasafi hiyo ambayo kwa Kenya naona iko trending namba 3 na kuandika yeah, woo, hey, wo, out now. Akaja kumalizia na nyingine tena hapa, maneno yanayosema I want to see Diamond doing a song with one of our Kenyan artists. Hashtag Magix Enga on the beat. Akamtag hapa Diamond Platnumz. Na hiyo nyingine picha yake hapa anasemaje hapa?
Kuna nyingine yeye ameweka picha, ameandika caption. Anasema, "Yes, I said I want to sign Babalao, the CEO of Wasafi na timu yake yote. Magix Enga, this is after listening to that quarantine song. #MagixEnga on the beat. #throwback." Yeye aliweka picha afu kwenye caption akaandika hayo maneno.
Okay.
Yeah.
Hiyo niliruka eh?
Yeah, uliruka hiyo.
Okay, sawa. Hii ya mwisho anasemaje hapa?
Ya mwisho anasema kwamba "I want to see Diamond doing a song with our own Kenyan artist.
Okay.
#MagixEnga on the beat."
Okay, turudi ya kwanza sasa kuichambua hapa.
Yeah.
Aliposema kwamba someone tell Diamond I want to sign him and his whole team, Meg's Empire Studio, this after watching his new video. Yani kama ambavyo tumesema, kauli hii ya Magix anachokisema ni ukosefu wa adabu. Natakuwa ashikwe apigwe vibao na viboko kwanza.
100% anastahili kwa sababu eti leo mtu kama Magix Enga unakuja na unapata wapi guts za kuja tena mtandaoni kusema unataka kuisign WCB? Wewe kwa power gani ulionayo? Kwa sababu unajua sasa hivi kwa nguvu ambayo alionayo Diamond, sidhani kama kuna msanii East Africa hatamani kuwa kwenye lebo ya WCB. Ameshafika kuwa na power hiyo, lebo yake ni kubwa sana. So kwa mtu tu from nowhere tena just producer ana, of course ana lebo yake ndogo changa, leo anakuja kusema anataka kusign WCB, unaona kabisa ni ukosefu wa heshima na adabu kabisa.
Well, kwanza WCB nzima hawezi wakamjibu, yani asitegemee kujibiwa hicho. Hata hivi tunavyoongea tunampaisha sana, lakini kwa sababu sisi ni watu wa media hatuchuji vya kuongea as long as ni vitu ambavyo watu wanatakiwa vijue kinachoendelea. Lakini kiukweli tukianza kuangalia hata impact ya Magix Enga Kenya, kwanza ni nani? Sisi tumeanza kumfahamu kupitia malalamiko yake kuhusiana na Uno ya Harmonize.
Alitrend sana kipindi hicho kwa sababu alikuwa analaumu kwamba producer wa Uno amekopi kionjo cha ngoma ambayo inaitwa Dundaing ambayo ni ya kina King Kaka na nani, sio?
Yeah, King Kaka. Yeah.
Na kweli alifanikisha hilo kwa sababu YouTube waliweza kumpa hizo haki za take down ile video. Then nadhani walipozungumza mambo yakaisha, akaendelea. Kwa hiyo hiki alichokiongea, naweza nikaungana na comment ya huyu jamaa anasema punguza mabangi, kwa sababu ni uenda wazimu kusema kitu kama hichi.
True.
Na trust me, kwa dunia ya leo mtu yuko tayari kufanya lolote as long as tu aongelewe.
Anasema do anything for clout.
Yeah, hii ni clout chasing wanasema.
Yeah.
He's a total clout chaser.
Yeah. Kabisa. Unajua Magix Enga kidogo alishaanza kupata hiyo attention. Kuna baadhi ya Watanzania, of course na sisi tumemfahamu kama unavyosema kupitia Harmonize baada ya kushusha ile video.
Yeah.
Sasa naona imefika kwenye point ambayo anataka kuvuka mipaka, anatengeneza kiki zingine ambazo zitamfanya watu wamchukulie kama ni mpuzi, watampuuza kwa sababu ile Harmonize kidogo ilikuwa na uzito, watu wengi wakasema pengine anapigania haki yake, sio?
Hawatamchukulia serious tena. Yeah. Yeah.
Na sio ubaya wala sio, hakuna ubaya wa mtu kupigania haki yako. Lakini unaona unakuja na kiki za kipuuzi kama hizi zinafanya wale watu ambao pengine walikuwa wanakuchukulia serious. Yaani leo unajua imenifanya nianze kupitia page yake.
Yeah.
Nikawa napita kwenye page nakuta mbona ana roll na watu ambao wako serious. Kuna moja ya picha amepost yuko na kina Khaligraph na nani alikuwa bwana yake Ambalulu
Prezzo.
Prezzo. Alafu Tanasha, yeah.
Yeah, nimeona amelike baadhi hizi post. Yeah.
Tanasha akaja kucomment pale anaandika akasema kwamba wakongwe wamekutana na nini. So amemjumuisha Magix Enga kama ni mkongwe.
Yeah.
So nikasema
Sasa kwa Tanasha ina make sense kwa sababu si wana kazi wanafanya.
yeah.
Yeah.
Nikawa najiuliza tu heshima ile ya kuweza kufanya kazi na watu kama hawa, hakupaswa kufanya hivi vitu kama hivi vya kipuzi, vitu ambavyo vinamfanya awe mdogo, kwa sababu pengine mimi mwenyewe nilikuwa namheshimu, unajua, kutokana na vitu ambavyo nimeanza kumfuatilia tangu nimemwona siku ya kipindi kile ameshusha Uno ya Harmonize na vitu vingine, nikaanza kumchukulia kama ni producer fulani ambaye yuko serious sana.
Yeah.
Lakini kwa hii naweza kusema kidogo inafanya tuanze kutilia mashaka kama unavyosema huyu jamaa. Nimeona comments nyingi sana wanasema leo umeamka na bangi na nini, inawezekana umetumia vitu hauko sawa. Alafu sio posti moja, ni posti nyingi. So inaonyesha kwamba hakuandika kwa bahati mbaya, ni something ambayo amedhamiria kuileta duniani na kuzungumza vitu kama hivi ambavyo naweza kusema kwa namna moja ama nyingine vinazidi kumshushia sana hadhi yake.
Yes, kwa sababu kwa jinsi ambavyo amefanikisha kufanya kazi na watu wa kueleweka kama hao, halafu hiki anachokionyesha ni watu wengi watamtoa nyota nyingi sana, kwa sababu kuna wakati kama tulianza kumuelewa kwamba ni dope producer, ana talent.
Yeah.
Unakumbuka pia kwenye uzinduzi wa studio yake watu kibao walimsupport, hata Dogo Janja alikuwepo pia.
Yeah. True.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana kaheshima fulani, lakini kwa huu mwelekeo wako anakokwenda sio mzuri sana, kwa sababu alichokifanya, I wish angesema, of course ni clout chasing, kwa hiyo naelewa kwa nini amefanya hivyo, anatafuta tu kuzungumziwa, lakini angekuwa serious kama angesema it's okay kukosoa kazi hiyo, au sio?
Yeah. Kama producer.
Kama producer ni sawa kabisa, pengine ameona sio kazi nzuri ama kuna vitu ambavyo anaona angeweza kuviongezea.
Yeah.
Kama anataka kuwa serious na hiki ambacho anakisema, pengine angesema ninaweza nika offer zaidi kwenu WCB kwa kama mnataka kufanya vitu vya aina hii, hebu let's talk, let's chat, tuweze kufanya biashara.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini kusema kwamba anataka kuwasign WCB, ndio maana anasemaje, reaction ya kwanza ambacho naweza nikaisuggest hapa ni kumshika na kumpiga vibao basi. Hamna kitu kingine unachoweza kufanya. Yeah.
For real kabisa. Kwa sababu yeah, yani unapata wapi nguvu ya kuweza kuongea vitu kama hivi vizito, by the way, unaelewa?
How can you say that? Yeah.
So ninachokiweza kukizungumza kingine hapa, unaelewa kwamba jamaa amekuwa na trend hiyo ya kutaka kusafiria na hizi kiki, kwa sababu kama utakumbuka ameona impact kwenye ile Uno, the way ambavyo alipata attention, media zilimpa hiyo airtime kuzungumza na vitu vingine. Hakutosheka, akaja kutengeneza kiki nyingine, kama unakumbuka ile akajifanya amekamatwa, alafu wale polisi wanaonekana kama ni Harmonize kawatuma, kwa nini umeshusha Uno, unaona?
Yeah.
Mpaka DJ Shita akaja kumkosoa, lakini alitengeneza clip ya kuchekesha vile vile siku ya pili yake.
Yeah.
Akajifanya nawaelekeza wale polisi ni kama teni niseme sijui nimefuta video ya nani, unaona? So unaona kabisa kwamba amelewa na hizi kiki, zimemlevya. Amefika kwenye point ambapo anafanya kiki ambazo Hazina maana, zinamshushia kabisa jina lake. So mimi by the way nilikuwa napita na kabla unajua niliiona, baada ya hapo nikashangaa kuna watu wanaanza kunitag na nini, au kuna hata walikutag.
Yeah, hata mimi umenitag wetu kibao.
Yeah, kuonesha kuna jamaa kaandika hivi, nikaona mpaka kwenye peji za udaku za nchini Kenya, kuna ile Nairobi Gossip nini sijui wameposti. Nasema like serious Magix Enga ama imekuwa edited? Ni sikuamini, unajua ni kitu ambacho sikuweza kufikiria kama naweza kuandika kitu kama hicho. So labda inafanya sasa hivi tuanze kuquestion uwezo wake wa kufikiria na kwenye harakati za kufanya kazi zake, tuwe kidogo na maswali sana.
Yeah. Kwa kweli kwa yeye kuweza kuongea kitu kama hiki inazua maswali mengi namna ambavyo anafikiria, kwa sababu kwa akili ya kawaida na kwa status ambayo anayo na heshima ambayo anayo so far kwa kazi ambazo anazifanya, sio mtu wa kuandika ushubwada kama huu.
Yeah.
Unaona, na hii ni wrong kwa sababu asitegemee kuja kupata tena support ama kuja kufanya kazi na hii team nzima, kwa sababu ametumia njia ambayo sio sahihi, amemdisrespect Diamond pamoja na lebo yake, au sio?
Kabisa. Yeah.
Haiwezekani mtu ambaye tunamchukulia kama moja ya wasanii waliofanikiwa zaidi Afrika, unawambia unataka kumsign tena kwa kejeli kama hii.
Unajua mwenyewe leo nilikuwa najiuliza kwa nini nimemfollow. Yaani kabisa, to be honest, nikaona hivi mtu akipita anaona kabisa huyu mtu serious unamfollow jamaa kama huyu anaandika vitu kama hivi.
Yeah, sure. Yeah, there's something wrong about him. Yeah.
Ikabidi tu nimunfollow kwa sababu sitaka kuendelea kuwa, yeah, nimefanya hivyo.
Unfollow. I think mimi nitafanya hivyo pia baada ya hapo.
Yeah, kwa sababu nimeona ananifanya nijione bwege sana kuingia ama kutaka kufuatilia vitu vyake, unaelewa?
Yeah, kumfuata, yeah.
Kwa sababu sasa unataka kuelewa nini sasa hapo?
Yeah.
Like mtu anaandika vitu kama hivyo. Nimeona anaandika kwamba anasema Diamond ni muda sasa kufanya collab na Wakenya na vitu vingine. Nikauliza kwani Diamond hajafanya kazi na Wakenya? Kishafanya kazi na Akothee, Victoria Kimani kipindi kile na Ommy Dimpoz. Na wengine sasa hivi wakawa wanazungumza kwani collab na Tanasha, Tanasha si Mkenya?
Yes. Shafanya na
Nini sasa tatizo hapo? Na yani alivyoiweka weka ni namna fulani ambayo naweza kusema kwamba sijui Diamond, of course najua atakuwa ameona kwa sababu tags zimekuwa ni nyingi sana. Na kama alikuwa mfahamu pengine ataanza kumfuatilia na kumwona mtu fulani mpuzi mmoja kutoka Kenya, which ni kitu kibaya sana.
Na sitegemei kama anaweza akapata jibu kutoka kwa Diamond, kwa sababu hata kipindi kile Harmonize hakuwahi kumjibu.
Hawezi, na Diamond is too big for that kabisa.
Yeah, too big kuanza kumjibu huyu.
Yeah.
Anyways, sisi kwetu is all good. Huyu Magix Enga, wengine wanaweza wakaangiza labda Ukenya, Utanzania na nini. Hapana, sisi tumekuwa tukishirikiana vizuri sana, tunapenda na tunaheshimiana.
Yeah. Na tulimtetea vile vile kwenye issue yake na Harmonize. Mpaka tulimpigia simu tukaongea naye sisi hapa.
Yes, yeah, kwamba ni haki yake. Yes, kwa hiyo ni mjinga mmoja tu huyu Magix Enga.
Yeah. Lakini kwa hii hapa hapana ise.
Yes, alichokifanya kazi nguo. Unaona mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata story nyingi zaidi.